Mheshimiwa Nicodemus Maganga, jiandae Mheshimiwa Bulaya, jiandae Mheshimiwa Katimba.
Asante naibu Spika kwa kunipa nafasi niweze kuchangia mchana wa leo. Asante sana, nashukuru. Awali ya yote napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi kwa kuweza kupata fursa na nafasi ya kuweza kuishauri na kuijadili hoja ya kamati ya laki. Kwanza kabisa naungana na wanakamati. Naibu Spika, mimi sio mjumbe wa kamati hii, lakini nawaunga mkono. Nimeisoma mtiririko jinsi walivyopangilia ushauri wao kwa kuishauri serikali, wako vizuri. Lakini kuna hoja ukurasa wa 8, Mheshimiwa Naibu Spika, inasema kwamba utekelezaji wa hoja tulizoshauri hapa serikali ni 60%. Hii inaonyesha kwamba jinsi gani hawako tayari kufuata ushauri wetu tunaposhauri bunge, ni 60% tu badala ya 100. Lakini pia ukurasa wa 9 nimeona hapa na penyewe kuna changamoto kubwa, Naibu Spika. Hivi sasa nichukue fursa hii na kuiomba serikali pale tunapoishauri kwenye mawimbi wawe serious kidogo, ili waweze kuendana na sisi wabunge jinsi tunavyohitaji mahitaji, ili tuweze kuisimamia vizuri serikali na kuhakikisha azima ya wananchi wetu waliotuamini kuja hapa wanafanya hivyo kama wanavyotakiwa. Lakini nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwanza kwa kuniletea mkurugenzi mwingine mpya kwenye halmashauri yangu ya wilaya ya Mbogwe. Nampongeza sana, lakini pia niwapongeze wananchi wangu wa Mbogwe kwa kuendelea kunipa ushirikiano wa majukumu yangu ya kibunge. Hakika nitaendelea kusimama imara kuhakikisha kwamba tunapiga hatua Mbogwe kutoka pale tulipo kuenda hatua nyingine. Lakini nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuniletea dasi mwingine tena. Sasa usimamizi wa pesa za serikali kwenye wilaya ya Mbogwe tunaenda kumaliza changamoto zote za wananchi ambazo zimekuwa zikiwasumbua muda mrefu. Mheshimiwa Naibu Spika, nisiishie kushukuru tu na kupongeza, nizungumze shida ambayo tunasumbuliwa sisi wabunge wa vijijini. Watumishi, amezungumza mbunge wa Moshi, watumishi wanapoajiriwa wanakuja kwetu kwenye majimbo ya vijijini, lakini baada ya muda wanahamishwa wanaenda mjini. Hii serikali ione kila sababu ya kuweza kusimamia na kutenda haki ili maisha ya vijijini hawa watumishi na wao waweze kuishi, kwa sababu sisi wabunge tunaishi humo humo vijijini. Inakuwa shida kidogo, Naibu Spika, pale watumishi wanapokaa kidogo halafu wanahamishiwa wanaenda sehemu zingine. Hii inasumbua sana. Matokeo yake tunakosa huduma wale wananchi wa vijijini. Lakini jambo la pili hapa, tunayo maboma ambayo yamejengwa kwa nguvu ya wananchi toka mwaka 2012. Kijiji cha Kashero Rulembela pale nina boma huwa linanisumbua sana kila wakati. Kwa hiyo niiombe serikali kuu iweze kutoa pesa kwenye maboma ambayo yamejengwa kwa nguvu za wananchi ili yaweze kukamilika maboma haya yaweze kuanza kufanya kazi. Tuna maboma ya zahanati, tuna maboma ya shule, tunahitaji pesa, na Wizara ya Pesa Mwigulu Nchemba upo uweze kutusaidia sana kwenye engo hii ili kusudi tuweze kuwasaidia wananchi wetu. Lakini tunazo shida za miundombinu. Wakandarasi wengi hawalipi kwa wakati mwafaka. Nina message nyingi ninazipata kwa wakandarasi, wametengeneza barabara lakini bado malipo wanahangaika. Na mvua zilinyesha sana mwaka jana, Naibu Waziri Spika. Sasa serikali ione kila namna kupeleka pesa kwa wakandarasi hawa ili kusudi tuendelee kuboresha barabara pamoja na maeneo mengine. Lakini pia changamoto nyingine ni umeme. Yapo maeneo ambayo yanahitaji kuwekewa umeme kwenye vitongoji vyetu. Tunaiomba serikali itoe pesa ili kusudi waweze kuunganishiwa wananchi wetu umeme ili waweze kupata na wao huduma ya umeme. Lakini pia shule chakavu. Tunazo shule chakavu nyingi kwenye majimbo yetu, Naibu Spika. Hapa serikali na penyewe iliangalie. Watoto wanakaa chini, madawati hakuna, vumbi nyingi, watoto wanateseka sana. Kwa hiyo naiomba serikali na penyewe hapa iweze kutoa pesa ili tuweze kusaidia wananchi wetu tuweze kuendelea na maisha mengine. Lakini kingine, Mheshimiwa Naibu Spika, napenda nipongeze serikali, niwapongeze watumishi wote wa serikali wale wenye mapenzi mema. Nina imani kabisa tunao watumishi wema, kwa sababu huwa tunapanga bajeti hapa na tunapeleka pesa vijijini huko. Sisi wabunge huwa tunabaki hapa kujadili. Kwa hiyo watumishi wetu wale wanaosimamia kazi na kuhakikisha kwamba pesa zinafanya sawa sawa, nawapongeza sana. Lakini na walaumu pia wale wachache.
Maana wamo wachache kidogo tu. Hata ukiangalia taarifa hii ya ripoti ya CAG pamoja na laki ambayo inazungumzia kwamba wapo watumishi wengine sio waaminifu. Na hapa sasa niseme kwamba mamlaka zinazohusika pale inapojitokeza tatizo kwenye engo fulani, mawaziri, tumeona hapa miongozo huwa mnatoa, lakini ni 50% tu ambayo inafanyiwa kazi huko mikoani. Niwaombe mawaziri, nyie mpo kwa ajili ya kumsaidia rais, chukueni hatua mapema, tusije tukangoja mpaka mtumbwi utoboke alafu tuanze kuhangaika kusabua maji. Nyinyi mnayo mamlaka kutoa maelekezo huko mikoani. Kwa hiyo mnapotoa miongozo au maelekezo, inaonekana mkoa fulani haufati, hauzingatii miongozo mlioitoa, chukueni hatua, kwa sababu ukurasa wa 9 hapa, Naibu Spika, unaeleza miongozo inayotolewa na mawaziri ni 50% tu ambayo inatekelezwa. Ina maana 50% hazifanyiwi kazi. Kwa hiyo hawa watendaji walioko mikoani hawafuatilii miradi, hawaangalii, hawakagui, lakini wanalipwa pesa na serikali na wameaminiwa na serikali, lakini hawafanyi kazi yao ambayo imewakalisha huko mikoani. Kwa mimi niwaombe mawaziri, chukueni hatua mapema, tusije tukasubiria kuhukumiwa, na huu mwaka ni wa uchaguzi. Bora tuhukumane kwanza huku sisi, halafu baadaye sisi tutahukumiwa baadaye na wananchi. Naibu Spika, nakushukuru.
Asante.
Nakushukuru sana Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Endelea kunipa nafasi siku nyingine niweze kuendelea kulisaidia taifa langu.
Haya, asante.
Asante sana. Naunga mkono hoja.